Wananchi wilayani Hanang' wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwepo kwa soko la mazao la kimataifa katika wilaya hiyo badala ya kujiingiza katika biashara zisizo na manufaa kwao, ikiwemo kujiuza pindi soko hilo litakapopanuka kibiashara. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa soko hili la mazao lililopo kata ya Endagau, mkuu wa wilaya hii Bi Sara Msafiri amewasisitiza wananchi wilayani hapa kutumia fursa ya soko hili ili kujinufaisha katika nyanja ya kibiashara, ambapo wilaya ya Hanang imetumia zaidi ya bilioni 2 katika kukamilisha miradi zaidi ya 8 ambayo imetembelewa na mingine kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu George Mbijiwe.
Mchangamkie fursa. Sawa jamani? Lakini nimeambiwa magari yatakayokuja kuchukua mazao hapa, mengine yatabeba pesa, mengine yataleta mazao, mengine yatabeba pesa na mazao na vifurushi vya ukimwi. Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi akili wapi? Kichwani. Nyinyi fanyeni biashara, uzeni, msiuze viini. Sawa jamani? Ili siku nyingine mwakani Mwenge ukija, kiongozi wa mbio za Mwenge akija hapa aone kimebadilika kimaisha.
Mbijiwe pia amefurahishwa na ushiriki wa viongozi kutoka katika vyama mbalimbali vya kisiasa ambao wamejitokeza kushiriki katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Hanang, Mwenge ukitokea katika wilaya ya Babati.
Na sisi tumefurahishwa sana na viongozi wa vyama vyote ambao wamejitokeza, kwa sababu miradi ambayo Mwenge wa Uhuru leo utapitia inalenga kutoa huduma kwa wananchi wote wa Hanang. Hautakwenda kuteka maji ukaulizwa wewe ni wa chama gani.
Mwenge wa Uhuru unakimbizwa kwa zaidi ya kilomita 100 wilayani hapa kutoka mkoani Manyara. Mimi ni Elia Kimani, Channel 10.